Wananchi wametakiwa kuacha ushabiki wa kisiasa katika kampeni za uchaguzi mkuu ili wachague viongozi watakaowaletea maendeleo na kutunza amani nchini. Ni kauli ya mchungaji kiongozi wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania AICT mkoani Geita, Mchungaji John Masanyiwa katika kongamano la kuombea taifa amani wakati wa uchaguzi. Tupate taarifa zaidi.
Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
Ni neno kutoka katika kitabu kitakatifu cha Mungu, Biblia, neno ambalo limeongoza kongamano hilo. Mchungaji kiongozi wa kongamano hilo John Masanyiwa amesema rais bora atatokana na wananchi kwa kuchagua kiongozi mwenye nia ya dhati ya kuhudumia jamii.
Tumupate wapi mtu aliye na roho wa Mungu ndani mwake ili aitazame Tanzania ambayo uchumi wake uko chini, wananchi wanalia kila mahali pabaya, wapi hapajakaa vizuri, mtu hana amani, hawaoni kule tunakoelekea. Tunamhitaji nani zaidi anayeweza kutupeleka mahali salama?
Mafundisho sahihi ya neno la Mungu, maisha safi ya Kikristo, ibada ya kweli kwa kila Mkristo na kueneza Injili vinatajwa kuwa ni ishara ya kujenga taifa lenye amani na utulivu.
Tupateni muda wa kumwomba Mungu ili Mungu atupe hekima na maarifa. Siku ya tarehe 25 Oktoba tufanye maamuzi sahihi yasiyotufanya tukajuta.
Msimamizi wa kongamano Mchungaji Benjamin Shija anaamini kuwa baada ya kongamano hilo waombeaji amani wataongezeka katika madhehebu mbalimbali nchini.
Ni kuomba uamsho wa kiroho katika makanisa ya Mungu Tanzania na duniani kote.
Ninawaomba waweze kuhudhuria makongamano haya, maana yana faida kwetu.
Sisi kama Wakristo tunapashwa kuwa na shauku la kusoma neno la Mungu na shauku la kuomba. Ndipo uamsho utakapo kuja katika mioyo yetu na kuleta mabadiliko katika maisha yetu ya Kikristo.
Kongamano hilo limejumuisha waumini wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo mkoani Geita, yakisindikizwa na kwaya ya kanisa la AICT Geita.